ABDULSWAMAD ni tofauti kama Kingi. Kingi ama Joho wanavaa nguo ya 50,000, lakini ABDULSWAMAD gavana wangu anajua mambo na uchumi. ABDULSWAMAD anavaa nguo ya 1500 ama 2000. Si hiyo ameweka maendeleo vizuri. ABDULSWAMAD ni mtu pia anajali mtu wa kawaida kama mimi ambaye hakuna kulala. ABDULSWAMAD kinampendea hana maringo. Tena kumfikia ABDULSWAMAD ni haraka sana, sio kama magavana ambao walitoka. Kufikia magavana ili mfikie ni bodyguard kama 10, lakini ABDULSWAMAD ni mtu anatembea tu na bodyguard moja tu, tena ni social tena.
It's a girl Faith Brandi kama kawaida ndani ya kaunti 001 Mombasa, kwake nani ABDULSWAMAD Sharif Nasir, gavana wetu tunamtambua sana kwa undani sana na pia niko na nani Iyano TV, si ndio? Kindly go there and do what and subscribe. Nimeweza kutembea maeneo moja amazing fulani sana ambayo inajulikana kama Mama Ngina. We all know Mama Ngina inapatikana wapi? Mombasa. So niko na vendors wawili hapo hivi ambao wanauzaga ma ice cream kabambe, eh? Ice cream tamu tamu hapa. Unaonaje? Eh? Mambo zenu?
Poa poa, niko poa.
Uko poa? Wanakuitaje?
Mimi naitwa Hakuna Kulala.
Ati?
Hakuna Kulala.
No sleeping, ati na wewe?
Ah, Sami Muhula.
Ati?
Sami Muhula.
Sami Muhula.
Yes.
Karibu niseme Sami wa mahela jamani. Huwa mnauza huko ice cream. Biashara inawapelekaje?
Biashara ni noma noma na hii mvua. Sio mzuri vile. Ilikuwa wakati mzuri wakati wa Ramadhani, lakini sasa hivi kimeumana kidogo.
Ehe.
Ya.
Sasa hii wanasema mvua imeamua kuharibu, imeamua kudonjo kila mali na kuharibu.
Kila mahali, kila mahali sasa mvua imekoroga biashara kabisa. Hakuna kitu.
Kwani sasa hii hamuuzi ice cream?
Sasa kwa sasa ice cream haiuziki kwa sababu ya weather. Manake weather imekuwa chilly chilly na ice cream zinatembeaga sana sana kama vile kuna jua, unaelewa? Ndio sasa mtu ana feel ile taste ya Asante sana.
Angalia hivi mbele kidogo.
Ndio mtu ana feel ile taste ya nini? Taste ya ice cream, unaelewa?
Ya ice cream. Au sio?
Lakini kwa sasa
Lakini hivyo hivyo lazima tukule ice cream.
ndivyo hivyo, lakini mdogo mdogo.
Mdogo mdogo, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Mimi nimekuja hapa nimewapata, nataka tu mniambie mnaonaje gavana wetu anafanyaje kazi hapa haswa nyinyi watu ambao wanajua mko katika mazingira ya Mama Ngina.
Yes, hapo umeongea vizuri sana kuhusu gavana wetu ABDULSWAMAD. Mimi kule nyuma, wakati wa kule nyuma, wakati wa Joho, sisi kama wakaaji wa Mombasa tulikuwa tunalalamika mambo na taka Mombasa, kila mara kuna mrundo wa mataka, kuna rundo wa takataka. Lakini tangu ABDULSWAMAD ashike usukani, kila mahali yani ni kusafi. Kusafi. Mama Ngina, yani Mama Ngina hata analeta ile gari yake takataka inakuja inachukua takataka every time and then. Hapo nashukuru gavana wangu ABDULSWAMAD. Yes.
Wewe je?
ABDULSWAMAD vile mimi namuelewa, amekuwa ni mtu ambaye ameonyesha uadilifu katika kazi zake, na pia kwa sababu tumekuwa nikimfuatilia kuanzia alipoingia siasa katika akiwa mbunge wa Mvita. Kwa hivyo katika rekodi zake zinaonyesha kwamba yeye ni mtu wa maendeleo. Na ndio maana hata alipokuja katika hichi kiti cha ugavana Mombasa, tulikuwa tunaamini kwamba yeye ni mfanyikazi mzuri. And therefore tunataka kusema ya kwamba katika usafi ya wa Mombasa kwa jumla tunaona kwamba ameimarisha, na kupitia katika hii park ya Mama Ngina pia tunaona kwamba kazi zake ziko zinaenda sawa sawa. Kwa hivyo tunasema ya kwamba ABDULSWAMAD amekuwa akifanya kazi vizuri. Yes.
Labda kuna neno ambalo mngeweza penda kumwambia tu, maana najua kunanyesha na pia watu lazima mrudi makazini kwenu.
Mimi kenye naweza kusema kwa ABDULSWAMAD, ABDULSWAMAD gavana wangu, kitu ambaye anaweza kusema manyala wake, yani anaweza kusikia kama unasikia yawa.
Kwa nani?
ABDULSWAMAD ni tofauti kama Kingi. Kingi ama Joho wanavaa nguo ya 50,000, lakini ABDULSWAMAD gavana wangu anajua mambo na uchumi. ABDULSWAMAD anavaa nguo ya 1500 ama 2000. Si hiyo ameweka maendeleo vizuri. ABDULSWAMAD ni mtu pia anajali mtu wa kawaida kama mimi ambaye hakuna kulala. ABDULSWAMAD kinampendea hana maringo. Tena kumfikia ABDULSWAMAD ni haraka sana, sio kama magavana ambao walitoka. Kufikia magavana ili mfikie ni bodyguard kama 10, lakini ABDULSWAMAD ni mtu anatembea tu na bodyguard moja tu, tena ni social, tena mtu ambaye anatembea na ABDULSWAMAD.
Ni nani? Ni so?
Eh?
Ni so? Social.
Ni social. Ni social. ABDULSWAMAD ni mtu ambaye ni social. Yeye anatembea tu, anatembea tu na ABDULSWAMAD tena kitu ambaye anampendea huyu gavana wangu hana maringo.
Kuna magavana wengine wakichukua usukani, mwanangu, hiyo mrundo wa magari, mrundo cheni ya magari, na hizo macheni ya magari zote zinanyonya mafuta zetu. Huku mimi hela sina nao kwa mfuko, lakini yeye pesa zangu zote ndiyo anaweka nayo mafuta. Lakini Abdulswamad ni mtu wa kutembea na mguu, anatembea polepole kama flamingo, yani polepole, yani nampenda huyo gavana wangu.
Ehe, wewe je?
Asante sana. Nasema ya kwamba ni kweli hizo ni sifa ambazo anazomiminiwa gavana wetu Abdul Sharif Nasir, ni kwamba ni mtu ambaye ni mpole. Hiyo ni kitu cha kwanza. Ya pili pia ukiangalia katika management yake ama katika administration zake inakuonyesha kwamba ni mtu ambaye anajua kwamba anapania nini. Manake hana siasa za ukibabe na ni mtu ambaye anajua kwamba anatafuta nini. Anajua kuarticulate issues zake katika administration ya nini ya county government. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba tumekuwa na governor ambaye anaelewa, na kwa sababu maisha yake pia hajayaweka juu, unasikia, kama wengine, yani hajakuwa na ile luxurious life vile wengine wanavyofanya, lakini sasa yeye ni mtu ambaye yuko chini, na ndio maana yake kwamba tunamuita kwamba ni mwanamwema. Mwanamwema ni mtu ambaye anataka kujua ya kwamba watu wanafanya namna gani katika maisha yao. Na kumbuka ya kwamba katika masomo tukiangalia amezingatia akiangalia kwamba watoto wamepewa nini, wamepewa basari. Na yeye mwenyewe alikuja akasema ya kwamba sasa alikuja na program ya kwamba ili kwamba watoto waweze kufikiwa, waweze kupata zile basari, ni kwamba county government yenyewe ndio iweze kwenda moja kwa moja mpaka katika nini, katika zile institutions, na waweze kufuatilia wale watoto ambao wako na nini, ambao wako na hitaji ya kusoma. Sasa kwa hivyo tunaona ya kwamba amepatia kipaumbele nini, education ama masomo.
Masomo.
Yes. Na kwa hivyo unaona ya kwamba ameona ya kwamba anataka kufanya nini, kuenua county government ya Mombasa katika nini, katika masuala ya elimu, ambayo ni kitu moja ambayo ni mzuri, kwa sababu sote tunaelewa kwamba elimu ni nini? Elimu ni mwangaza, elimu ndio funguo, elimu ndio kila kitu. Kwa hivyo nimeona ya kwamba hii itakuwa amescore katika vita dhidi ya uhalifu katika nini, katika pwani. Maanake pwani haijakuwa na sifa mzuri. Hapa tumekuwa na wajukuu wa nyanya, tumekuwa na wakora wakora ambao wanafanya nini, ambao wamekuwa wakiporapora watu hapa. Lakini mimi mwenyewe nilishakaa katika function zake, akapeana hakikisho ya kwamba yeye yuko tayari tena kufanya nini, kusafisha Mombasa, kuhakikisha ya kwamba crime ya vijana wadogo imefanya nini, imerudi chini. Ndio maanake pia naambia kwamba mimi nimewatolea pesa, mwende mkasome, na kama hamtaki kusoma mimi nitafanya nini, nitakuja nikawashika. Mimi kuna kitu kimoja ambaye alikuja akanifurahisha nacho. Maanake alisema ya kwamba iwapo kama mtoto atakuwa amefanya nini, amehusika katika nini, katika ujangili ama katika crime yoyote, alisema yeye mwenyewe akasema ya kwamba hatashika tu mtoto peke yake, bali atashika na wazazi, mama na baba wote waweke ndani, waweke ndani, kwa sababu mtoto huyu yuko na wazazi wake. Na kwa nini huyu mtoto awe ni mtoto ambaye amekengeuka ilhali yuko na nini, yuko na wazazi? Kwa hivyo alisema ya kwamba yeye mwenyewe jukumu lake anataka aiweke Mombasa County katika rubaa za kaunti zingine ambazo zimeendelea, na kianzia na nini, na masomo. Kwa hivyo mimi nimeona ya kwamba ni mtu ambaye ameona mbele, anataka kuinua Coast Province, kwa sababu kimasomo huko nyuma Coast Mombasa Pwani haikuwa inafanya vizuri vile kimasomo, lakini naona kama kwamba ameipatia kipaumbele, na hiyo itakuwa imempatia nini, itakuwa imempatia sifa mzuri kama kiongozi wetu.
Au sio?
Asante.
Ungependa kumwambia labda kitu gani aweze kurekebisha mahali? Unajua of course mtu kama yuko sawa kila mahali, kuna sehemu nyingine kidogo iko chini.
Kabla hajarekebisha, kwanza namwambia kongole. Kitambo hawkers walikuwa wanashikwa hapa Mombasa ovyo ovyo, mtu akitembea na njugu yake, mtu anatembea na kahawa, anashikwa na hiyo ni jasho yake. Lakini tangu Abdulswamad aingie, sijaona hawa mahawkers wakisumbuliwa kama wakati wa kule wa Joho. Hapo unajua kitu ambaye mimi nimeona, nimesoma huyo Abdulswamad. Mtu ambaye amesoma achana nayo bwana. Ako na plan nzuri. Huyu Abdulswamad ako na plan nzuri. Mimi nampenda kabisa kwa kazi yake ambayo anafanya. Mahawkers kitambo alikuwa anashikwa, mara usijui una nini unashikwa, mara umefanya nini unashikwa. Kitu ambacho nataka kumwambia pull up socks yake. Asilale sana kwa ofisi, asilale sana, asilale, ajaribu kuamuka kidogo. Kuna mahali bado ya kama huku Mama Ngina kuna bado hatujamuona sana sana mapromise yake ambayo alisema.
Kama gani?
Kama promise alisema hapa Mama Ngina kuna nini atatuletea dustbins hapa, hapa ili Mama Ngina ikuwe na dustbin nyingi hapa.
Kwa hivyo hapa hakuna dustbin. Sinaona dustbin ndo ile pale.
Dustbin ziko chache, hizi zinajaa haraka haraka, zinajaa haraka haraka.
Ziko chache. Zile, okay.
Pili, kama sisi wana biashara hapa ndani, Alisema kuna kapesa atatupatia kidogo tuinue nao pia biashara zetu, kwa sababu biashara sasa vile sasa mvua inanyesha sasa tunafilisika. Alisema atakuja. Sasa hiyo tu ni maombi tu, lakini alisema kama tumempigia kura na hapa ni kama kwake, atakuja tupatie Thanksgiving tangu apate hiyo nini huyo uongozi wake, hajai kuja kwetu kama tunasikima tupatie kitu inaitwa Thanksgiving ili pia tu appreciate.
Inaitwa Thanksgiving.
Thanksgiving yawa mimi unajua pia Kiswahili sida, Kizungu sida.
Sasa tunaona baba sahii, tunaona ni kama ameweza kutoka kwenye chama ama yuko kwenye chama, lakini kuna venye hiyo story inakuwa president, kuna venye imekanyagiwa kidogo.
Raila Amolo Odinga ametoka kwenye chama
Si kwenye chama so like nasema hata wania kuwa rais. Okay, ni kitu bado haijakuwa haijasemwa, lakini vile ambavyo vitu ziko, of course mnajua anataka kwenda sijui wapi, si ndio?
atakwenda AU.
AU.
Yeah.
Ehe.
Mimi mtoto wa Raila Amolo Odinga, hakuna kulala. Baba ndio kila kitu. Baba wacha aende, kama ni kupumzika, wacha aende kupumzike. Kama kuna AU, wacha aende AU. Nilisikia watu akisema, mtu akikuwa mbunge fulani alikuwa analia ati 2027 Raila atakuwa kwa ballot. Sasa tutapiga kura na nani? Na Raila tunapenda akilia, tunataka tukimnyang'anya analialia. Mimi kwa upande wangu, wacha Raila aende AU kama atapata ile kiti, na ikishindikana baba aende tu atulie tu Bondo polepole. Hii mambo sisi Wajaluo kila siku tunamwaga damu, tunatengenezea watu barabara na watu wanakanyaga. Hapana, mimi nimekataa. Hapana, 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 hapana.
Wewe unaweza ukasemaje?
Asante sana. Katika swala la Baba Raila Amolo Odinga ni kwamba amekuwa shujaa katika siasa za Kenya, na hata pia wakati ambapo sasa alikuwa anapania kwenda kuwania kiti cha African Union, pia tumeona kwamba kuna some setbacks ambazo tena zimefanya nini, zimechipuka, kwa sababu tuliona ya kwamba juzi ilikuwa kwamba akafanya nini, akapresent makaratasi zake, lakini haijafanyika. Na kwa hivyo tunaona kwamba there is a comeback ambayo anafanya sasa from the race of the African Union back to the local politics. Na kwa sababu tumeona jinsi ambavyo alivyoingilia katika masuala ya nini, masuala ya floods kwa kishindo, ilituonyesha ya kwamba something is happening. Na kweli tulipoangalia tukaona ya kwamba huenda kwenda kule katika safari yake ya kutafuta AU chair, kwa sababu setbacks zimetokezea na tumeshaziona, kwa sababu tumeona ya kwamba kuna policies za nini za western policies ambazo ziko ambayo pia imekuwa ikitukandamiza kwa muda mrefu, na hii policy lazima tuitambue sisi kama Wakenya na tujue ya kwamba hii policy ambayo inaitwa capitalism ndio kitu ambacho inatumaliza sisi Wakenya. Na ndio kwa sababu tunaona mara nyingi sana hata Raila akiwa katika ballot, tumekuja tukigundua ya kwamba kumbe vita hii imekuwa ni vita vikubwa sana. It is about the ideologies ambazo Raila huwa anakuwaga nazo, because ukija ukiangalia ideologies ambazo Raila ako nazo most of the times, ndio maana amekuwa mtu wa watu, amekuwa na ideologies za watu wa chini, na but because kulingana na ideologies za capitalism haziendani na mtu wa chini, zinaenda na watu ambao wamefanya nini, watu matajiri. Na that is why unaona kwamba wakati Raila yuko katika ballot, it always becomes very difficult, inakuwaga nightmare kwa wale watu, kwa watu for the western world kuwafanya nini, kuhakikisha kuona ya kwamba Raila anaweza kufanya nini, anaweza kupata kile kiti. Kwa hivyo tumegundua ya kwamba kumbe the western world ndio wanakuwaga nini, wanakuwaga kizuizi, kwa sababu hata kule katika hii kiti cha Marekani juzi tuliona kama Marekani walishaanza kuplace hurdles, walianza kumwekea vizingiti ili kwamba asiweze kufanya nini, asiweze kufaulu katika kile Raila mwenyewe alikuwa na support, and we know because Raila is a self-made leader. Amejitengeneza vizuri, amejipamba vizuri katika siasa zake internationally. Networks zake pia zilikuwa networks nzuri ambazo zilikuwa inaweza kumfanya nini, achukue kile kiti. Lakini tulipoona kwamba Marekani ilipoanza kutia mkono, simply because America is funding more than 40% ya finance ya wanafund nini AU. Sasa waliona kwamba in case Raila kama atakuja pale na ideologies zake za nini, za communism ama za socialism, unaona they were not going to be safe with Raila. Sasa ndio maana wamekuja na nini na njia zingine za ku make sure kwamba Raila asifanye nini, asiweze kuingia pale, na ndio maana tunaona kwamba Raila hakufaulu, hakufanya nini, hakuweza kupeleka makaratasi yake. So that is why Raila, there is a change of plan.
And there's a change of plan, so Raila is making a comeback to the what? To the Kenyan politics. Kwa hivyo tunajua ya kwamba 2027 tutakuwa na mzee hapa katika kivumbi, na kivumbi itakuwa ni kikali sana.
Au sio?
Yeah, kabisa.
Ambieni basi watu wetu kitu. Nyisuru Joluo gimoro bwana. Undangu linga linga mana.
Wawach gi Dholuo.
Eh.
Joluo, gima anyisou.
Yes.
Gimoro ni koro wada chung' ni wada keto wada thung'o athung'a baba gi president, wathung'o athung'a baba ni mondo baba obed president. Osetamore, hata wacho gadier, kuhero to kik ugoya bende. Osetamore, gimoro kotem dibich, watemo, wasedhiro, osenegwa. Onegwa kwadhi e ndara tinegwa, wasechielo nyaka omena e dho ndara, e ndara. Kwa ywak ne mana Raila Odinga niendi mondo oyude president. Obo kwatamore. Osetamore jogi jogot gi jathol. Otamore. Koro gima watim wan Joluo, if you cannot beat them, join them. Koro wan gima watim, wa join them. Wa join them Joluo, wang'iuru ka Ruto no, wamiye support. To ka nitie ng'ama chielo ma be nyalo loyo Ruto, be wamiye mana support. Lakini gima ang'eyo, ng'ama oloyi oloyi osiepna.
Eh? Tieko.
Ng'ama oloyi oloyi.
Yes, adwa wachonu jokanyanam ni chunywa kik tho. Namba achiel, gima nyaka wang'e ni Jaluo en ng'ama riek. Iwinjo? Jaluo en ng'ama riek, to komedie gi somo ma Jaluo osomogo, to wabedo jok moko ma ogendini mamoko oluoro. To kidwa ng'eyo kamano, mae e gima osebedo katimre chakre e higa mar Kenyatta, e loch mar Kenyatta, nikech Joluo ne nitie e sirikal. Kiduogo ing'iyo wuodwa mane osenindo kaka Tom Mboya. Tom Mboya nikech rieko mare emomiyo Kenyatta noluore. Jok mane nitie kinde cha ne wacho niya, ni nikech Kenyatta ne tuo, to ne gineno kaka ka Tom Mboya was the what? Was the possible candidate mane nyalo timore nade, mane nyalo kawo loch ka Kenyatta osetimore nade, ka Kenyatta osetho. Kwawuok kuom Tom Mboya, to wabiro yudo wuodwa ka machielo mane miluongo ni Argwings Kodhek. Obende magoro notimore nade, nokalo kode, mano pang mana kod sirikal. To koa kanyo, kwabiro kuom wuodwa ma bende mathiring'inyi, bende manosomo, mane iluongo ni dokta, mane wacho dhok 24, miluongo ni John Robert Ouko. Ne en wuoyi mariek ahinya. Rieko mare nofwenyore nyaka piny mar Amerika. Ma Bill Clinton, ma Bush wuon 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 noneno rieko mare. And in fact, gigi te e gik manokelo nyaka ang'owa, nyaka tho mare ka Moi wuon wuon ema nopango gigi. Adwa ni mondo awach niya, wan rieko marwa emomiyo ji oluorowa. Oluorwa nikech rieko ma wan go, mano namba achiel. Oluorwa namba ariyo nikech riwruok ma wasegabedogo e Kenya, e siasa mar Kenya ka a. Mae kama timore nade, kae kama shida nitie. To mogik adwa ni mondo awach niya, nitie ubaguzi moro moseketnwa wan kaka Joluo, kendo nitie kombe moko moseyangi ni wan kaka Joluo ok onego watimre nade, ok onego wabedie. To kombegi gin kombe ma very sensitive in any government. Emomiyo ineno kaka koro kata wuodwa manyicho wanindo, manyicho nindo ni, miluongo ni General. General nyo nindo ka nyo omako kom chande for the very first time from Nyanza. To mano e gik manyisowa ni kara wan kod lweny ma wan go timre nade, mwagoyo. To lweny ni chunywa kik tho. Nyasaye ong'eyo kaka biro timore nade, kaka nokonywa. Wan e jo-Israel modong', wan e jo-Yahudi modong'. Wanyisu niya, e piny ngima te, kata kisomo historia maber mar pinyni, tiyudo ni jok mane oyudo sand e pinyni kabisa gin jo-Israel, gin jo-Yahudi. To mano emomiyo jo-Yahudi kuonde moko mane gidhiye, gin ma gisebedo ka gikelo dongruok, gin ma gisebedo ka gikelo ang'owa, riekni manyalo konyo ang'owa, manyalo konyo piny. Koro an awacho niya, ni Nyasaye to biro konyowa, Nyasaye ok obi witowa. Ero uru kamano jokanyanam.
Donge.